Kwanza nimshukuru Mungu, mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na kunijalia leo kuwa sehemu kama hii. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuruni ndugu waandishi mliojitokeza na kukubali wito huu. Ndugu zangu, nimekutana kwa nukta moja ambayo ni muhimu sana, muhimu sana. Sisi kama viongozi tunaosimamia dini ambazo dini ni sehemu ya jamii, kabla sijasema sana, kwanza nimshukuru sana Inspector General wa Polisi IGP kwa tamko alilotoa jana. Yale ndio maneno yanayotakiwa kusimamiwa na Watanzania wote na kuheshimiwa, kwamba amani ni kitu muhimu na amani lazima ilindwe, na nimshukuru kwa kutuhakikishia kwamba nchi yetu iko salama, na sisi kama raia wema wa Tanzania wenye maadili mazuri tunayo sababu ya kupokea maneno hayo yaliyosimama yenye mashiko. Lakini kabla sijakwenda kwa inspekta, nimegusa kidogo nizungumzie swala zima ambalo limetolewa tamko na baadhi ya wanasiasa na wengine wamejiita wanaharakati ambao wametangaza hali ya hatari katika nchi, wakati tunajua kiprotoko na kimaadili anayetakiwa kutoa tamko au hali ya hatari ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maandamano kikatiba ni haki ya kila mtu. Kila mtu anao haki ya kuweza kutoa kuomba kibali cha kuingia barabarani na kuandamana, kuonesha hisia kwamba tumechukizwa na hiki, tunataka serikali ifanye hili. Lakini maandamano haya ambayo yamepangwa, ambayo mpaka polisi imefikia imetolea tamko, ni maandamano hatari ya kutishia usalama wa taifa. Unaposema tutafanya maandamano yasiyokuwa na mwisho usiku na mchana, na unasema maandamano hayo lengo lake kubwa ni kuiondoa serikali, kumbe nyinyi kazi yenu kuiondoa serikali, serikali iliyochaguliwa kihalali kisheria kwa kupigiwa kura na Watanzania. Ndio lengo lenu, ndio kazi yenu wapinzani, au ndio kazi yenu wanaharakati? Hamuoni kwamba nyinyi ni sehemu ya tatizo? Mnatufundisha sisi kama Watanzania tuwakatae? Sababu mimi naamini chama chochote cha siasa kazi yake chama cha siasa ni kutaka kushika dola au ni kukamata dola. Lakini hiyo dola waikamate kwa namna gani? Waikamate dola kwa njia ya halali, njia ya kuchagua, ya kuchaguliwa na kupiga kura. Lakini leo wenzetu mnatuambia mtafanya maandamano ya kutaka kuiondoa serikali mpaka 2025 serikali ya Samia Suluhu Hassan iwe imeshatawanyika, haipo. Je, ni nani mtakayempa hiyo serikali mkishaondoa serikali halali? Ina maana kumbe mnavyofanya ajenda za bandari mna majibu yenu mfukoni. Jambo kubwa ambalo limenishangaza, Mwabukusi ni mwanasheria kama unavyojiita mtaalamu wa sheria, Tundu Antipas Lissu ni mtaalamu wa sheria, na wengine wote wanasiasa, mnajua taratibu za kisheria. Jambo likishafika mahakamani, mahakama ikiamua imekupa freedom of chance ya kukata rufaa. Duniani kote mahakama zinavyoamua. Sasa nimeshangaa kwamba wewe unaisema ni kiongozi bora, unaitetea haki za watu, hutaki kuheshimu baadhi ya vyombo vya kisheria ambavyo vinatakiwa kuheshimika. Sasa mimi nashangaa hivi, mfano nyinyi leo mshike nchi, muwe viongozi, muwe watawala, mahakama inapotoa judgment, si mtakuwa madikteta kuiambia mahakama kwamba hapana, tunataka mfunge fulani, hapana, mwachie yule? Kwa sababu mahakama imesema ili tukio liko kadha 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 kadha. Kama mmeona maoneo, nendeni mahakamani. Kwa maana nzima mlikwenda mahakamani, mna majibu mfukoni. Huu ndio ukweli. Labda niwaulize tu kina Mwabukusi, hata Chadema ambayo mlivalia jambo hili njuga, mbona mlipokuwa mkishtaki serikali kuna wakati mwingine mlikuwa mnashinda, wakati mwingine mnashindwa. Mbona mlipokuwa mkishinda mkilazimisha mahakama iwapeni kushindwa? Yaani mkishinda mngekuwa mnailazimisha mahakama. Sasa mahakama, sisi leo tumeshinda hii kesi, hapana, tulitaka tushindwe. Kama mnafurahia ushindi kwenu mkiupata, lazima mkubali na kushindwa kwenu kunapotokea mahakamani. Kwa mtu yote mwenye akili timamu, unapokwenda kotini kuna mambo mawili, kushinda au kushindwa.
Unapocheza mpira kuna kufunga au kufungwa. Unapoingia kwenye ulingo wa siasa kuchagua kuchaguliwa, kuna mawili, kushinda au kushindwa. Sasa tunapata mashaka ndugu zetu, mnaposema kwamba hamkubali kushindwa huko, mtaanzisha maandamano ya nchi nzima, watu washindwe kufanya biashara zao, wasiuze, wasinunue. Kwa maana nzima mnalazimisha utashi wenu ndio uwe kanuni na sheria. Hatuwezi kukubali. Na jambo ambalo linanitia mashaka ni pale mtu anapotofautiana na nyinyi kimawazo tu, basi mnamshambulia kwenye mitandao, kumwona ni zuzu, kumtafsiri kwamba mtu kanunuliwa. Juzi Profesa Asadi ambaye mtu ni msomi mzuri tu katika nchi, amesha kuwa kiongozi mkubwa CIG wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amezungumza kwa uzuri na kwa utaalamu wa hali ya juu. Nimeona mnamjibu mnasema maneno yake ni maneno ya kununuliwa. Sasa jamani, hata hii serikali itakuwa serikali gani kila mtu imnunue? Yaani yoyote ni kutubinya akili zetu tushindwe kutoa maoni yetu. Hivi basi wewe Tundu Lissu utakuwa na akili za hatari sana. Lazima tufike sehemu tuseme ukweli. Tundu Lissu una masters tu ya sheria, hauna taaluma zote nchi hii. Mwabukusi una masters ya sheria, hauna taaluma yote. Kuna watu wana PhD za sheria, kuna watu wana degree za sheria, kuna watu wana masters za sheria. Na usifikiri sheria ni taaluma moja tu. Kila mmoja inategemea namna gani ana uwezo wa kuchanganua sheria hiyo. Na ndio maana hata mahakamani unaweza ukafungwa, akaja wakili akakutoa jela ukaachiwa baada ya kuapili. Sasa mimi nakushangaa Bwana Tundu Lissu, hivi hii ndio elimu kweli ya kufanya wewe kila kitu ujue wewe kwamba wenzako wote ni hovyo tu? Jamani, hii ni nchi, hii ni nchi. Tufike sehemu tuheshimu hata serikali zetu. Hivi serikali ingekuwa na maovu ya namna hiyo mnavyoifikiria, Tundu Lissu ungesoma wewe? Mwabukusi ungesoma? Na mimi nashangaa swala la bandari, bandari iko Dar es Salaam, kesi ikafunguliwe Mbeya. Kuna nini huko Mbeya? Habari tulizonazo na za ukweli, lengo kubwa ni ubunge, kwamba spika wa bunge Ackson Tulia, watu wanataka watumie ili jambo la bandari ili kumhujumu, na walikuwa wamepanga watu siku ya 8/8 anayokwenda rais kule Mbeya wafanye vurugu na maandamano ili, lakini tumeona rais amepokelewa vizuri Mbeya, rais anakubalika mkoa wa Mbeya, spika wa bunge anakubalika na amezungumza na watu wote wameshangilia na wamekubali. Na swala la bandari wala sio ishu kabisa, litakuwa ni ishu kwa mtu ambaye uelewa wake ni mdogo, hana uwezo wa kufikiri. Lakini swala la bandari sio ishu ya kutufanya sisi tuandamane. Sasa nitoe agizo kwanza, niwashukuru maaskofu wote na wachungaji wote walioweza kuachana na mambo haya ya kipuzi ambayo hayana maana, yanayowapotezea muda wao watumishi wa Mungu, badala ya kufanya kazi ya Mungu wakakaa wanaongozwa na Tundu Lissu, wakakaa wanaongozwa na Mbowe, wakakaa wanaongozwa na Godbless Lema. Mimi niwashukuru sana viongozi wa kiroho, wachungaji na mashehe. Ila kuna mtu mmoja tu yumo mle ndani ya Chadema anajiita Ali Kadogo. Leo namtaja na watu wote wajue, yule sio shehe, yule ni mtu anayeganga njaa ndani ya Chadema. Kwa hiyo brand ya ushehe naomba iheshimiwe. Hakuna shekhe anaweza akatembea na Chadema au akatembea na chama chochote cha siasa, sio Chadema tu, chama chochote cha siasa. Ila chama cha siasa na serikali inaweza ikaandaa hafla ikamwita kiongozi wa kiroho au shehe padri akafanya maombi na akaondoka. Hilo tulikatai, inawezekana kufanya maombi na akaondoka, lakini sio agent wa kutembea na chama cha siasa akawa anaenda anapiga debe. Huyo si kiongozi wa kiroho. Mkimwona huyo muogopeni kama ugonjwa wa ukoma. Kiongozi wa kiroho anatakiwa atulie eneo lake, awaelekeze watu namna ya kumcha Mungu, namna ya kupambania ufalme wa Mungu, kupambana na ufalme wa Mungu. Godbless Lema alikwenda mbali mpaka akakufuru, akasema Mungu hatoi riziki, Mungu anatoa uhai tu. Haya maneno ni ya kweli, Godbless Lema? Sasa wewe ni mtu wa kupigiwa debe na kiongozi wa kiroho? Wakati wa Kristo wana sala yao wanasema utupe riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu, sio kuomba riziki huko. Hilo ni sala ya Baba yetu uliye mbinguni, na ndio ufunguo wa kanisa Katoliki, ni kii hiyo. Hata Lutheran wanaiomba, wanasali sala hii. Sasa.
Sasa wewe ni Mkristo wa namna gani? Wa wapi? Yaani unakwenda mpaka unadharau imani yako. Godbless Lema ni mtu mwenye chuki na mwenye husuda na viongozi wa kiroho, tena afai kuwa hata kiongozi. Na natoa wito wananchi wa Arusha, muonesheni kwamba mnazo akili na mnaweza. Godbless Lema alimshambulia mpaka yule Jodevi, eti kwa sababu Jodevi anagawa pesa, yeye kamwonea husuda. Na wewe si ugawe za kwake? Yeye ni mchungaji, amejiita yeye nabii kwa imani yake, anagawa pesa, anaonea huruma watu wake. Wewe zikakuuma, unafika unamshambulia, unamtukana. Haya, kakufanya nini yule mchungaji wa watu, maskini ya Mungu? Kuonesha Godbless Lema, siasa zako ni za chuki, unataka kila kizuri kiwe kwako. Mungu hawezi kukupa vyote. Na yule mchungaji wa watu alivyokuwa mstaarabu, amekudharau na akazungumza wazi kwamba wewe una njaa na una wivu tu, kuonesha ni mtu huna maana yoyote. Ulipaswa muheshimu yule mchungaji, ana watu wengi pale Arusha. Mwangalie Mrisho Gambo mwenzako vile mjanja, anakwenda anamsikiliza. Ile ni siasa. Kwa hiyo niwashukuru sana wachungaji, maaskofu, mabishop wote waliokuwa nyuma ya huu mgogoro, wameamua kuona mbali, wakapiga binocular, wakaona hamna lolote hapa, ni siasa chafu za maji taka, hazina maana yoyote. Hatuwezi kumshambulia rais ambaye anawatumikia Watanzania kwa uwazi na ukweli. Nitoe wito wangu kwa Watanzania, ndugu zangu Watanzania, kama Watanzania lazima tujitafakari na tujitambue tuko wakati gani na kipindi gani. Iangalieni Sudani Khartoum namna gani ilivyovurugwa na wanasiasa ambao ni vibaraka wa mataifa ya nje. Jana nilikuwa naongea na jamaa yangu huko Juba, ametoka Sudani Khartoum. Haki ya Mungu, wallahi na Mungu ni shahidi, anasema Khartoum hakuna watu, ni combat tu zinatembea barabarani. Kuna maeneo nyumba zote zimeshushwa na makombola, mashule yamefungwa, mahospitali yamefungwa, watu wanakufa njaa, waandishi wa habari hawapawi nafasi hata kupiga picha, jeshi ndio linatembea barabarani na mizinga na vifaru. Mnataka sisi tuje tuishi namna hiyo? Unataka wewe Godbless Lema au Tundu Lissu au nyinyi wa Tanzania tunasema eti bora vita? Wewe una akili, unaijua vita wewe? Kwa ndugu zangu wa Tanzania, tuiogope Chadema kama ugonjwa wa ukoma. Hatuna chuki na imani ya mtu sisi wengine. Watu walipublish hilo jambo nafanya la udini, nyinyi ndio mtafanya la udini, lakini sisi tunazungumzia haki. Sina chuki ya mchungaji wala Mkristo wala Muislamu. Nilishasema siku nyingi, baba yangu ni Mkristo, amezikwa katika Ukatoliki. Dada zangu wako wa Lutheran, wako walokole waliokoka. Jamaa zangu wengi, ndugu zetu kinao kina mzee wa upako ni kaka zetu wengine, ndugu zetu kabisa. Mzee wa upako ni kaka yangu, nenda kamuulize. Sasa nitakuwa na chuki na Wakristo kivipi? Lakini tunachozungumza hapa ni kitu cha kweli. Kazi ya viongozi ni kuilinda amani. Hatuwezi kuwa tunaomba vita. Tumeuliza ni jambo gani ambalo linaweza likatufanya sisi tuingize serikali hii kwenye migogoro? Hatuoni na hakuna lolote. Kama siasa, rais ameshatoa uhuru, watu tufanye siasa. Watu wanahubiri dini, wahubiri dini. Tunaona kina mchungaji Mwamposa wanafanya kazi ya Mungu pale kwa imani yake, kina mzee wa upako wako kule, kina Zakaria Kakobe, kina Mazinge wako huko, kina Sheikh Mwaipopo tunafanya hivi. Serikali yetu bushi, kwa sababu inajua wamestate kwa ajili ya dini, wamesimama kwa ajili ya imani zao. Sasa kwa nini tujiingize tena kupiga ambush serikali? Hivi nchi ingekuwa haina amani, tungepata nafasi ya kusimama kuhubiri dini? Kwa niwatake sasa, niwatake Waislamu wote wapenda amani, Wakristo wote wapenda amani, nyumba zote za dini, Jumapili na Ijumaa na vipindi vyote vitano tunafanya ibada Waislamu, kumlilia Mungu, kumwomba Mungu. Yoyote mwenye ajenda ya siri kupenyeza matatizo katika nchi yetu, basi Mwenyezi Mungu amwepushie mbali na mpe kazi ya kufanya. Na swala la kuheshimu serikali na mamlaka ni jambo la lazima kinchi, hata kiimani. Jambo la kuheshimu serikali na viongozi wa nchi ni jambo la lazima kwa nchi na hata kiimani. Hakuna dini iliyotoa Kibali cha kudharau serikali yako au nchi yako. Na Watanzania tufike sehemu tujitambue, tuache kuwa mabubusa. Kwa nini tunataka kuwa vibaraka tu wa kila mwaka? Kwa kweli mimi nimshukuru sana Inspector General wa Polisi, nivishukuru vyombo vyote vya ulinzi na usalama, nishukuru idara ya usalama wa taifa, nishukuru jeshi kuu, jeshi la wananchi, nishukuru vyombo vyote vya ulinzi na usalama na viongozi wote wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Kazi wanafanya ni nzuri, na baraza la mawaziri na rais ambaye ndio yuko juu na makamu wake na waziri mkuu, kazi inafanywa ni nzuri nzuri nzuri. Sasa basi tunawaonyesha nyinyi mnaoandaa maandamano, kama nyinyi mnaandaa maandamano ya kulani ya nchi nzima ili nchi istawalike, na sisi tunaandaa maandamano ya kupongeza serikali. Ukiniambia kwamba mmepewa hela mnapongeza, naipongeza serikali kwa sababu umri wangu wote mimi sijasomea nje ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata baba yangu kasomeshwa na serikali hii hii ya CCM. Shule zote tunaziona nchi hii kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 watoto wetu wanasoma bure, ni serikali hii hii ya CCM chini ya mwamvuli wa Samia Suluhu Hassan toka wakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Barabara zote na hospitali yote, vitengo vyote tunavyoviona nchi hii, hata kutembea kwangu, ulinzi wangu wote naupata kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ninayo sababu na mimi ya kuihami nchi yangu na serikali yangu, na uzalendo katika dini ni kitu muhimu. Tusifikiri ukiwa mtu wa dini ndio utakiwa kuwa mzalendo, utakuwa mnafiki. Uzalau nchi yako ni ujinga na ni uzuzu wa hali ya juu. Kinachotakiwa tuilinde heshima ya nchi yetu, tuheshimu viongozi wetu, mamlaka zilizoko juu tuheshimu, tuwape moyo wanapokosea. Wao sio malaika, tuwashauri ushauri wa kibinadamu. Wakikosea hasa tuombee Mungu awarejeshe katika haki. Hiyo ndio kazi ya viongozi wa kidini. Na hata nyinyi wanasiasa, leo na kesho Mbowe, Tundu Lissu, unapata serikali, je, tukufanyie kama unaofanyia wenzio? Kazi yetu hiyo ni kukufanyia vurugu? Kwa labda niseme wazi kwamba jamani, sisi hatutaki siasa za kibubusa, tunataka siasa za kistaarabu. Rais Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kule Zanzibar ni Dr. Ali Hassan Mwinyi, makamu wa rais ni Philip Mpango, waziri mkuu ni Kassim Majaliwa, IGP ni mmoja, mkuu wa majeshi ni mmoja, mkurugenzi wa usalama wa faya wa uhamiaji ni mmoja mmoja. Kama mtu anaotaka urais asubiri 2025. Sisi hatukubali, na ninarejea tena, kazi yetu bado iko pale pale ya kuwataka Watanzania wenye akili timamu wanaojitambua kuanza kuwaonyesha Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba sisi tuna uwezo wa kuwekea matuta barabarani na wasipite kwa nguvu. Tunawaeleza ukweli, walijue hilo. Uwezo tunao, nia tunayo na sababu tunazo. Uwezo tunao, nia tunayo na sababu tunazo. Uzalendo ndio kitu muhimu, na mkubali wanaharakati kukosolewa kama mnavyoikosoa serikali, nenyewe mkubali kukosolewa. Wanaharakati na Chadema, nyinyi sio misaafu wala sio Biblia. Nyinyi sio misaafu wala sio Biblia wala sio Maka wala sio Madina, kwamba nikifanya hivyo kwa nimevunja nguzo tano ya imani yangu. Kwa Wakristo nyinyi sio Yerusalemu, kwamba Mkristo hata kwenda kuangalia historia za Yesu kule Israeli. Nyinyi ni watu wa kawaida, sio Biblia wala sio msaafu. Sasa na sisi tunasema hivi, tunaandaa kesho kibali, tunapeleka kwa RPC, tutapeleka na kwa IGP. Kama mkipewa kibali, na sisi tunaomba kibali ili muone kwamba na sisi tuna watu. Wallahi na kwa pia tuna watu wengi sana wa kutosha. Tuna mpango wa kuandaa maandamano, tutakutania Jangwani, tutakutania Biafra, tutakutania popote kuunga mkono tamko la serikali. Na wale wote wenye mkakati wa kutaka kuivuruga serikali, tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama vianguke nao na vipite nao mbele pasipokuwa na huruma yoyote. Mtu anayetaka kuharibu nchi hapana kumhurumia. Mfano, Chadema imekuwa haipati watu hata mikoani, haipati watu wanaodharau. Tundu Lissu juzi mpaka pressure imempanda kwa kuona watu hapati. Sasa hoi, Kwa nini mjisumbue namna hiyo? Kwa hiyo hili ndio tamko letu. Watanzania wote simameni, mtu asiwadanganye, mtu asikudanganyeni, tukakubali kutumiwa na vibaraka wa nje kuitia nchi kwenye matatizo. Tundu Lissu watoto wake wote wako Ulaya, mbona uwaleti Tanzania? Watoto wako wote wako Ulaya, wanakula kuku, walete Tanzania basi kama kweli wewe mzalendo. Na siku ya maandamano unayoandaa wewe uwe mbele, Mbowe mbele, Mwabukusi mbele na mwingine mbele. Kwa tunavitaka, tunaviomba sana, tuvitaki. Siwezi kukomandi vyombo vya ulinzi. Tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama, yoyote bila kuangalia mamlaka yake, anayetaka kuvunja umoja wa Tanzania akatengeneza elementi za udini au ukabila au ukanda au kwa uloho wake wa madaraka, anataka avuruge amani ya nchi, ni haki yake kuchukuliwa na kwenda kuhojiwa, na ikiwezekana serikali ichukue maamuzi yoyote itakayoona kuwa ni sahihi. Tunakushukuru sana Inspector General wa Polisi, tuko nyuma yako, hatutokuangusha na hatuwezi kukengeuka matamshi ya serikali yetu ambayo ni halali. Niwashukuru sana ndugu waandishi, Mungu awabariki.